Ya kutazama ripoti nyingine. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema serikali inaendelea kupokea maoni juu ya mtaala wa elimu. Ifikapo Desemba 2023 rasimu ya mtaala mpya wa elimu itakuwa imekamilika. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia anakupa simulizi kwa undani zaidi.
Ndio maana tumekuja Mama Samia.
Shughuli ya kuwapongeza walimu wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe ilipambwa na burudani tofauti. Waziri wa madini ambaye ni mbunge wa jimbo la Bukombe Dr. Doto Biteko ndiye aliyewakutanisha walimu hawa kutoka kila kijiji kwa kutambua mchango wao wa elimu kwa watoto wa jimbo hilo.
Madarasa ambayo tulikuwa tukizungumza kwa muda mrefu, mama ameendelea kuleta fedha, na mwaka huu kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutajenga madarasa mengine zaidi ya 170 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira mnayofanyia kazi yanakuwa bora zaidi. Niwaombe walimu, asitokee mtu yoyote akakuvunja moyo. Thamani ya mwalimu iko moyoni mwake mwalimu mwenyewe.
Yale makosa ambayo ni ya kinidhamu, yale makosa ambayo yako kwenye utaratibu wa utumishi, nisisikie mwalimu amekamatwa na polisi. Unless liwe ni kosa la jinai, jinai na taratibu zake, lakini ya kinidhamu yana utaratibu wa kuchukua katika taratibu za kinidhamu.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amezungumzia mikakati ya serikali kuwa na maboresho katika mitaala.
Na tarehe 22 mwezi wa 4, wakati anahutubia Bunge, aliahidi wa Tanzania serikali anayoiongoza itaendesha mchakato wa kupitia sera ya elimu na kupitia mitaala, kubadilisha mitaala ili kuhakikisha kwamba elimu tunaitoa inakuwa bora zaidi, inamwandaa mhitimu kumudu maisha yake zaidi.
Baadhi ya walimu wamepongeza kauli ya waziri kuhusiana na mitaala ya elimu.
Tutaweza kutembea katika mnyororo mmoja ambao unaweza ukatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kinyume na ambavyo tulikuwa tuna mikanganyiko katika utekelezaji wa mtaala uliokuwepo.
Kwanza litapunguza gharama katika serikali, sababu tumekuwa na viongozi wengi wanakuja na matamko, huyu anakuja anatamka hili, watekelezaji wa mtaala wanatekeleza. Kwa hiyo kama ni vitabu vinaandaliwa, lakini mwisho wa siku tena vile vitabu vinakuwa havifanyiwi kazi.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.